Hii ni siku ya ngapi tokea uanze kutumia dawa?
Nitumia siku 7.
Leo ni siku ya ngapi?
Au nimeacha Jumatano, maana nitoka nje jana, kwa hiyo nikaa nimebana.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Unaizungumziaje dawa na unazungumziaje matumizi ya siku 7?
Naona dawa pia iko vizuri kwa sababu kitu kingine mimi nilikuwa na shida ya nerves hizi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikatumia, naona kama vile hali yangu inawahi kurecover.
Mm.
Kwa hiyo inatibu vitu vingi vingi pia.
Vitu?
Inatibu vitu vingi naona pia.
Mm-hmm.
Niko.
Weka kila kitu. Kwa changamoto zingine ulizokuwa nazo unaona
Yes.
zinapata unafuu.
Na mimi nilikunywa dawa muda mrefu sana. Nilivyoumwa ugonjwa huu, nilikuwa natumia dawa zile zinaitwa Penadislo, dawa fulani za infection.
Mm. Mm.
Kwa yaani zile dawa nilikunywa inauma almost kama miezi 6 hivi.
Mm.
Kwa hiyo zikapelekea nje kushusha kinga mwili, sijui wanasemaga zinashusha kinga mwili zile dawa.
Mm.
Kwa nachoma na sindano sana nilivyoumwa kipindi kile.
Mm. Una nini cha kusema? Una nini cha kuniuliza? Unasema una nini cha kusema? Una nini cha kuniuliza? Hmm?
Ya kusema.
Kwa maana ya kuniuliza, si kwa maana ya story. Kama una cha kuniuliza unasema hichi bwana, nikimkuta Msigwa au nikimuona Msigwa nitamuuliza. Kutokana na mtazamo wako, uelewa wako, kutokana na changamoto yako.
Sina niko
Mm?
mimi nadhani dawa pia yaani swala dawa mimi nimeona pia inasaidia vitu vingi kwa sijajua.
Nakuuliza hivi, inawezekana ukawa unalo swali au una swali, yaani una kitu gani ulikuwa unafikiria labda kuniuliza? Kama huna unasema huna tu.
Sina.
Unajua kuna mtu anatumia dawa anakuwa na maswali, kuna vitu vinajigonga katika kichwa chake, anatafuta yani solution ya hiyo kitu.
Solution.
Lakini vile vile anaitizama afya yake, sawa, anaona da, kuna changamoto hii, changamoto hii, changamoto hii. Kwa mfano wewe umekuja unasema bwana, hii dawa inatibu vitu vingi, nilikuwa na tatizo hili, nilikuwa na tatizo hili. Sasa ndio maana nikakuuliza una kitu cha ziada ambacho wewe ulikuwa unafikiria. Kwa mfano umetumia dawa miezi 9, miezi 6, si 6, lakini upati changamoto yote au mafanikio yote au dalili yote ile.
Yes. Mimi nilikuwa huku kulikuwa kumepinda, kumeenda hivi kabisa.
Mm. Mm.
Sasa nimefanya sana physiotherapy kwenye zile dawa. Lakini hivyo kunywa kunywa dawa sio almost kwa wiki. Naona kama vile ile zina recover yani.
Mm. Mm.
Kwa
Mm. Na hiyo sababu ilisababishwa na nini kwa mtazamo wako, hiyo ya mdomo kwenda?
mimi nili actually nililala tu asubuhi.
Mm.
Kuna hela fulani nilipoteza tu actually. Kwa nikalala tu Asubuhi nikaba na stress hivi, nikulala asubuhi nikaamka,
Ulipoteza shilingi ngapi?
nilikuwa kama milioni 4 hivi na kitu.
He, ingekuwa milioni 10 si ungekufa kabisa.
Sasa sikulingana vipato kwa utafutaji wewe mwenyewe sasa kuhangaika kutafuta hela kwa sisi mazingira yetu hapa.
Lakini si bado upo, si ungeendelea kutafuta nyingine?
Unajua Mungu itegemei yani, alafu ile alipotea
Ilitafutwa, iliibiwa au ilipotea au ulidanganywa?
yani nilimkopesha mtu alafu mtu mwenye akafariki yani ghafla.
Kwa unataka kumsindikiza naye kumfuata sababu ya milioni 4.
Kwa yani
Ah, kitendo cha yeye kufariki kikakufanya uwe na mawazo kwa sababu utaipataje hiyo hela na
hela yangu naipata wapi? Alafu kiangalia bwana mimi nilikuwa nasikia kwa sehemu kwa mkoba huko nadaiwa hela, kwa yani ni very stressed kwa hiyo.
Unafanya kazi gani?
Mimi na saluni.
Saluni hizi za nywele za kiume,
Aya kiongo nikisema ni ya kike sijui.
ya kike kwa maana
Nadili na wanawake sana.
hawa kina dada sio?
Yeah.
Na hizi ni kubadilisha nywele au ni
Kukata, kuweka rangi nywele, dawa nini.
kuweka? Lakini hizi na saluni za kiume kipi chene yani ni market sana, yani ni yote hii ina market.
Hii ina market.
Kwa mfano hapa nywele moja unaibadilisha kwa shilingi ngapi?
Inategemea kwenye 30,000, 35,000 kuendelea.
30. 30, 35. Kichwa kimoja.
Eh.
He, kumbe wadada wana hela.
Na wanawake hawachungulii hela, wanawake ukimhudumia vizuri anatoa hela.
Ah. Inasaidia nini nywele ya mwanamke ikiwa nzuri?
Si muonekano ule
Yale muonekano, yeye unamsaidiaje? Yani unamfanya avutiwe au mtu awe smart?
awe smart. Yes, kuna mwingine anapenda rangi kidogo kwa ajili ya kubadilisha muonekano, mwingine anataka nyeusi.
Kwake kuna faida gani akifanya hivyo?
Actually kwake ni kuwa na muonekano mzuri.
Ah, okay, anatengeneza market yake, ndio lengo.
Kuna watu hawapendi kusuka, wengine wanafinywa, vichwa vinauma. Wanaona bora akate nywele yake, labda aweke dawa kidogo, kama njeri na ina shine. Inakuwa
Katika kuwahudumia hawa, usalama wako unakuwa uko vipi hasa? Halo, marahaba, habari yako? Ungenipa muda kidogo kama ka dakika 10 hivi ungenisaidia.
Kikweli swala la usalama hapo ndio kusema naweza kuwa sijui sio ni dogo. So tunanywaga tu ile unanyoa kawaida, yani unanyoa mtu basi umeweka dawa basi hivyo.
Okay. Ah, kumbe mimi nilikuwa sijui bwana. Kumbe kumtengeneza nywele mwanamke inaweza kuwa 10,000, 20, 30 kwa kukata tu na kuweka hizo rangi na nini.
Watu wanatengeneza mpaka laki na kitu. Saluni
Ah, mpaka laki. Mtanzania.
Tanzania wana saluni masaluni makubwa huko mengine.
Halo. Nzuri, nipe dakika 7 tu nitakuwa niko huru. Saluni paka?
Watu wengine masaluni makubwa yale anaweka mawili nyayo mpaka laki na kitu.
Hii changamoto yako ikiondoka, kitu gani utajifunza kutokana na nature ya kazi yako? Na
Hakika mimi nitajifunza kujiprotect.
kwanza ulikuwa ujiprotect vipi, sasa hivi utajifunza vipi kujiprotect?
Yani kama ni kumhudumia mtu by all the time nataka nitumie gloves na nini muda wote.
Kitu gani kitaingia kwako bila gloves wakati unamhudumia kwa mtazamo wako?
Labda nywele, labda nivae mask.
Okay. Ah, huo ndio mtazamo wako. Saluni yako iko maeneo gani?
Mwenye mpakani pale.
Mwenge. Mwenge kuna sehemu inaitwa Mpakani? Kuna njia panda pale. Ah.
Kama ukitoka Mlimani City njia, kwa kutoka Lufungira hapo mpakani. Opposite na Mwenge Tower.
Na mimi tatizo Napitaga kule wanafunga vioo, ndo siwezi kujua.
Kuna Safaricom pale. Mm.
Haya bwana, mimi na wewe leo ni siku ya 8 tuseme, na maana nilikuwa kukuta baada ya siku 7, leo siku ya 8, si ndio?
Mm.
Kwa nakupa siku 20 ili nithibitishe hichi nilichokiona, na alafu baada ya hapo nitakupa miezi 3, nitakupangia masharti ya miezi 3.
Mm. Mm.
Baada ya hapo tutaagana mimi na wewe, nitakuwa sina tena, mimi na wewe tutakuwa hatuna la kukutana.
Mm.
Haya bwana, kila la heri.
Kwa hiyo.